Bado tunashughulika na vazi la kuhani na maisha aliyoishi, na tunajaribu kuangalia zile alama za vazi la kuhani. Kuna kitu kinaitwa symbols. Zile symbols ni lile vazi lilikuwa limesimama kama vazi lililotengenezwa na mwanadamu, lakini lilikuwa likiashiria mambo makubwa zaidi kiunabii. Nimekuwa nikizungumza habari ya naivera sana. Lilikuwa likivaliwa likiwa limebeba mawe mawili hapa kwenye bega, yakiwa yameandikwa majina yote, majina sita upande mmoja na majina sita upande wa pili. Na hayo majina yaliyokuwa yameandikwa kwenye bega ni ishara kwamba lazima uwe na watu ambao unawabeba, kwa sababu lile vazi lilikuwa lina kipande kimoja mbele na kingine nyuma, mzigo wote ulikuwa kwenye mabega. Na ukisoma vizuri Biblia, Mungu anasema unayabeba hayo majina kwenye bega, alafu unakwenda mbele za Bwana. Unaenda mbele za Bwana kufanya nini? Kuwaombea na kuwasaidia. Alafu kifuani pia unawaweka moyoni, huku umebeba mizigo yao kwenye bega, kifuani umewaweka kwenye moyo. Ndio maana tena hayo majina yako kifuani kwenye kile kifuko yameandikwa hapo, lakini Mungu amekuambia ndani ya hicho kifuko ameweka mawe mawili ya kuuliza na kumwomba Mungu ili aweze kuwasaidia.
Nao waifanye naivera kwa nyuzi za dhahabu
Nao waifanye naivera kwa nyuzi za dhahabu na za samawi
na za samawi na za zambarau na nyekundu na kitani kizuri yenye kusokotwa kwa kazi ya ustadi.
ndiyo, Ipendeze.
Nawe utatwaa vitu viwili vya vito viwili vya shohamu, Shohamu.
Vito, nawe utatoa vito viwili vya nini? Madini hayo ya shohamu. Maana yake ni nini? Hayo madini yanayowekwa kwenye bega ni ya thamani. Wale watu ambao unashughulika kuwaombea hapa kanisani, walioko nje katika familia yako, uliowabeba kwenye mabega yao ni wa thamani.
Nawe utachora juu yake majina ya wana wa Israeli,
Unaona, nawaambia sasa, kwenye hayo mawe utachora hapo juu, utaandika hapo juu majina ya wana wa Israeli.
Majina yao sita katika kito kimoja
Majina sita kwenye bega moja
na majina sita yaliyosalia katika kile kito cha pili,
na majina sita yaliyosalia katika kito cha pili.
kwa utaratibu wa kuzaliwa kwao.
Hayo majina yaandikwe kwa fundi stadi, atafutwe mtu ambaye ni fundi stadi atakayechora yapendeze. Kwa lugha nyingine, nataka niwaambie, lifanyeni kanisa lenu hili lipendeze, lipambeni. Yaani unaweza ukaona hilo ni vazi tu, hatujazungumzia vitu vingine vilivyokuwa hekaluni, ni